Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Lakini niwashukuru na niwapongeze sana captain wetu Mbwana Ali pamoja na kikosi kizima cha timu ya taifa. Jana wametupeleka mbele na tunachohitaji ni sare kwenye mchezo wetu wa Algiers na inshallah tutapata.
Inshallah.
Tuendelee kuwa support shirikisho, tuendelee kusapotiana inapokuja issue ya timu ya taifa. Juzi niliandika mahali, ikija issue ya timu ya taifa no compromise. Hakuna compromise yote, ni wote tunabaki wa Tanzania, kwa sababu sisi hapa wote hakuna taifa lingine lolote tunaweza tukalikimbilia au tukajivunia nalo zaidi ya taifa letu zuri la Tanzania. Lakini la pili, niendelee kuwa support ndugu zangu Ali na Mbwana. Hiki wanachokifanya ni kwamba labda watu wanachukulia mazoea, lakini ukiusikiliza mradi huu hususan wa mwaka huu wa kusaidia watoto njiti, wa kusaidia vifaa vya hospitali ambavyo vitasaidia jamii yetu, ni jambo kubwa sana wanalifanya. Sio watu wote ambao wanatumia ushawishi wao, umaarufu wao na ustaa wao kufanya hiki wanachokifanya. Tuwa support. Hawana, yani hakuna income inayoingia direct, wala Mbwana wala Ali hawataki income yoyote kutoka yani ije kwao. Wao wanataka kurudisha kwa society. Hapa na Watanzania wote wanaotuangalia na waliopo majumbani, ndani ya familia zetu, kama sio yako basi jirani yako au rafiki yako, kuna athari kubwa sana inapatikana kwa hawa watoto njiti. Wengeweza kutumia ushawishi wao kujiongezea vipato vyao zaidi, lakini wanaona wagawane umaskini na Watanzania wenzao. Lakini unfortunately sioni kwamba tuna, mwaka jana tulifanya press kama mbili hivi, lakini tunamaliza press, unaangalia siku ya pili au unaangalia mitandaoni, unaona vinachukuliwa vipande vidogo ambavyo tunataka wenyewe tuviweke. Si wakatazi, hizo ni engo zenu wanahabari, lakini wakati mnafanya hayo, basi wapeni nafasi ya kulitangaza jambo hili jema kwa nchi, wapeni support, andikeni, tangazeni jambo hili. Huu mradi unamnufaisha mtoto wa Kitanzania, haumnufaishi familia ya Samatta wala familia ya Alikiba, inamnufaisha Mtanzania mwenzio, na wewe utakuwa umechangia, umecontribute kwenye mchango wa kumuokoa mtoto wa Kitanzania. Ningeomba sana wanahabari wenzangu tutoe support, tuliandike vizuri, na imebaki kesho tu. Mimi bahati mbaya sijui kama na kesho Julio, maana wewe uko huko TFF na kesho pia sindi au unaenda kesho?
Kesho naenda, kesho naenda.
Kesho naenda eh? Haya. Ake nahamu kweli ya kuingia kwa Mkapa. Basi inshallah mimi ningewaomba kesho tujitokeze kwa wingi. Amenitambulisha hapa ndugu yangu Ali, kweli amepata udhuru. Unajua hawa wasanii hawa tofauti na sisi watu wa mpira. Hawa shekhe anataka mfano, kuna mtu kataka kufanya naye kolabo, yule mtu muda aliopatikana ndio huo huo, anataka kwenda production. Wana kazi sana. Yaani mimi ndio maana katika maisha yangu pamoja na kuoaoa sana sijawahi kuoa msanii na sitaoa. Kwa sababu hawana muda, hujui utampata saa ngapi, hujui atakupigia saa ngapi, hujui yani full time wao ni unaweza ukampigia mtu bwana tukutane saa, oh bwana niko production, niko location, maneno yao wenyewe ya kisinema sinema na kimziki. Location. Shekhe, location saa 7 mchana. Ali ko location size, lakini sasa utafanya nini? Ndio risk anapopata. Na ndio huu star uliomfanya leo wawe na kitu kinaitwa Samakiba Foundation. Kwa ningeomba muombe radhi mdogo wangu Lakini mimi sijawahi kuwa timu Kiba. Mimi timu yangu ni timu Samatta toka tumeanza.
Oyo.
Hiyo naliweka very kweli, nimemsemea Alikiba mdogo wangu, mtu wa Kariakoo mwenzangu. Lakini mimi ni timu Samatta, mimi ndio msemaji wa timu Samatta miaka yote toka tumeanza, na nitabaki hivyo mpaka ili tamasha life au nife mimi.
Inajulikana.
Kwa hiyo kesho kocha Julio, kwanza hongera bwana, umetunusuru watu wa Kinondoni kutubakishia timu.
Naam bwana. Nashukuru.
Julio Alberto.
Pigani makofi na sisi mna mbaya tu hivyo.
Unajua watu hawataki kusema ukweli. Mtu mpe credit zake. Huyu jamaa huyu mtaandika sana, najua mtatangaza sana siku Mungu akimchukua, mtaandika we mpaka mikono itavimba, lakini huyu mwanamume kweli kweli, yaani huyu ni vile tu ana ukolo fulani kwa mbali, lakini mimi huyu ningetamani kweli kufanya naye kazi.
Sana.
Sasa mimi napenda watu ambao wana spirit. Unajua wakati fulani mpira unahitaji spirit, au uhitaji tu ufundi uwe nao, lakini spirit. Hebu fikiri KMC alivyoichukua, kenda kainusuru, kawapiga kwa mmepiga nyumbani na ugenini, si ndio mmeshinda zote eh?
Ndani. Tuliwapiga ya kwanza ya kumaliza ligi.
Ah. Ah.
Sasa kutafuta mshindi wa kwanza na wa pili.
Ah.
Sisi tukawa wa kwanza ili tuanzie Mbeya tuje kumalizia huko.
Ah. Ah. Okay.
Ile wakatupiga 2-1.
Sasa hebu fikiri huyu mtu amefanya hivyo kwa clubs ngapi? Ametoa muda wake. Mimi Julio sijamjua leo, nyie wengi mmemjua. Mimi toka mdogo. Hawa ndio walikuwa wananichukua wananipeleka kuangalia mazoezi, anakuja nyumbani pale, anashuka bondeni, anakaa Kigogo, wananipeleka Jangwani, toka mdogo ananijua. Samatta wala sio na wasiwasi. Tushampata mganga wa kuzuia mvua. Haji tena yule mganga. Kwa hiyo kesho no mvua hata kidogo. Hamna uganga rahisi duniani kama kuzuia mvua. Hakuna. Unachukua kifuu, unakifunika hivi, unachukua maji ya bahari unatia pale. Hii nimekupeni leo, chukueni watoto. Asanteni.
Mwalimu wa darasa bwana
Basi nakushukuru sana Bugatti. Kwa kweli kuna msemo unasema unaweza ukaishi, wanasema unaishi Manzese alafu unalala Sinza, au unaishi Sinza unalala Manzese.
Sinza.
Ndio ulichokifanya leo.
Unaishi Manzese.
Wewe ni mtoto wa Kariakoo, Ali ni mtoto wa Kariakoo, lakini wewe umekimbilia Mbagala.
Samatta baba yake amecheza babangu. Ngoja nikwambie ni kitu. Samatta, mzee Samatta rafiki mkubwa sana wa baba. Yaani ni very close. Kwa hiyo ule udugu wetu ule ni wa wazazi wetu. Sisi tumeurithi.
Ndio.
Ali mimi nimemsomesha madrasa, lakini Ali kwanza chuoni kwenye alikuwa anatega. Sasa nadhani kwa timu Samatta, timu Kiba si.
Nakushukuru sana. Sasa wakati tunajiandaa kwa ajili ya maswali ya hapa na pale, tunao wadhamini wetu. Tunaye Absa, tunaye mtu wa wapi? Maana hawa Azam hawa lazima wapate sauti. Yes, tunao wadhamini wetu ambao ni Tosh Cargo, Absa pamoja na K4A Security na wengine. Nao tuwape nafasi walau, kwa sababu ili jambo ni shirikishi na linahitaji watu wengi zaidi.
Vipi kocha, mambo vipi?
Kwa hiyo tuwape nafasi na wao ili tuweze kujua ni kitu gani na wao
Fresh mshikaji wangu mambo.
Tia porojo
wametuchangia kwenye safari hii.
Kubwa imependeza kusema.
Kwa hiyo nimkaribishe mtu mwakilishi wa Absa kwanza, hapo atakuja mwakilishi wa Tosh Cargo.
Kwa mimi nilivyokuona tu nikafurahi, nikajua mwanamume kaingia. Hapo mmoja neno moja zuri, unajua waandishi wa habari wanapenda sana
Sasa sijui
Kweli video move.
yeah.
ukiongea.
Bwana.
Tumsikie mwakilishi wa Absa.
Habari za mchana, wana habari.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,